Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Kwanza akasema mbona afungi? Mayele akaanza kufunga, wakaidharau Yanga kwamba Yanga mbona inafunga goli moja, ikaanza kushinda goli nyingi. Azizi Ki huyo hapo. Kwa kila mchezaji ambao wao wanamzungumzia kwa mabaya anakuja kwa prove wrong uwanjani. Sisi hatuna wachezaji wa kupulizia na upepo, umeelewa? Si kwamba hizi embe umewahi kuzichuma basi uzipulizie na upepo ziweze kuiva kama wenzetu. Sisi tuna wachezaji ambao wamekamilika kwenye kila idara, na inategemea na matumizi ya hiyo mechi au uhitaji wa hiyo mechi na hao wachezaji wacheze kiasi gani. Of course kuna dabi, lazima kila mchezaji amtishe mwenzie, si umeelewa? Kwa Azizi Ki alikuwa anapeleka ujumbe kwamba hayo maneno mnayoongea tutakutana kwenye dabi, nitawaonesha kitu ambacho nimekionesha leo.
Super Ben na Mayele wanafunga magoli kwa kuongezea karamu ya magoli 5.
Naam.
Super Ben alikuwa nje muda mrefu, leo hii anafunga goli. Hii ina maana gani kuelekea mchezo wa dabi kati ya Simba na Yanga?
Kwanza Serikali njoo. Kwanza nikwambie kitu kimoja kwamba Morrison kama Morrison, yale mazoezi ambayo amepewa nayo yafahamu mimi, ameyahifadhi kwa ajili ya dabi. Si umenielewa? Watakuja kumuona yule Morrison wanaomfahamu kwenye dabi kwa sababu alikuwa na special training kwa ajili ya mechi hiyo kubwa. Si umenielewa? Huku sisi tunafanya warm up tu. Tumeshafanya warm up, sasa tunaelekea kwenye dabi. Waje. Sisi tunawataka.
Jimmy, jana umemwona Baleke?
Nimemwona.
Unalizungumziaje goli alilofunga Baleke?
Usizungumzie tu goli. Unajua ukizungumzia goli utakuwa unazungumzia kitu kimoja kidogo. Lazima tuzungumzie mchezaji mwenyewe kama mchezaji na namna anavyocheza. Watu wengi wanajaribu kumfananisha na Mayele. Mimi nilisema kitu kimoja kwamba hawa wachezaji Mayele na Baleke ni wazuri kwa sababu ya nafasi wanazocheza na wanazitendea haki. Lakini kumfananisha Baleke na Mayele ni mapema mno kwa sababu Mayele tayari amekwisha fanya kila kitu. Almost hakuna anachodaiwa kwenye ligi yetu ya ndani. Mayele ameshafunga almost timu zote zilizokuwepo kwenye ligi kuu, si umeelewa? Kitu kama hicho Baleke bado hajakifanya. Mayele anaongoza kwa ufungaji. Kitu kama hicho Baleke bado hajakifanya kwa sababu bado ana muda mwingi, yani kuna mechi ambazo anadaiwa, si umeelewa? Lakini Mayele ndio anaongoza kwa magoli kwa mjumuisho wa michuano yote inayotambulika na CAF. Si umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku kumfananisha Baleke na Mayele hatuutendei haki mpira wa miguu. Yaani anachokifanya Baleke kwamba yeye anajitafuta, si ndio? Mayele ameshajipata.
Wanasema Fiston Kalala Mayele amemkimbia Jean Baleke uto. Kipindi cha nyuma alikuwa DRC akawa mfungaji bora Baleke. Leo hii anakuja kukompiti na Fiston Kalala Mayele. Unaona kwenye mbio ya ufungaji bora baada ya ligi kuisha au msimu ujao?
Hayo kwa msimu ujao. Kwa msimu ujao kama sababu sina uhakika kama ataendelea kuwepo hapa nchini kwa sababu mchezaji ambaye yupo kwa mkopo aliwahi kutoka kwenye vilabu kama viwili vitatu kwa mkopo, alichemka, amekuja hapa mechi mbili tatu hizi, na mechi zenyewe watu wanazijaji ni mechi nyepesi.
Kwa nini?
Unajua ili mchezaji tuweze kumjaji vizuri, pamoja kwamba kuwa na uwezo wa kufunga, lakini bado tunahitaji, kuna mechi ambazo mimi nafahamu Simba akicheza na kuna mechi ambazo Yanga akicheza, hizi mechi tunaamini ni ngumu. Mfano tumsubiri Simba aje acheze na Yanga tumuone Baleke, kama ambavyo Mayele tulikuwa tunamsubiri atakapocheza na Simba atatuonesha nini. Mwisho wa siku amefunga na goli 3 kwenye mechi 5 ambazo amecheza, sio? Kwa hiyo Baleke tunasubiri tumuone hapo. Tunasubiri mechi ambazo tunajua Simba ana mechi ngumu kwenye ligi. Simba anapokutana, mfano mdogo, anapokutana na Prison tunajua ana mechi ngumu, anapokutana na Mbeya City ana mechi ngumu, anapokutana na Azam ana mechi ngumu. Baleke afunge mechi hizo ambazo Mayele amekwisha funga. Si umeelewa? Kwa hiyo tukianza kujadili hawa wachezaji tuweke kwenye fakti kwamba huyu kacheza mechi ipi, kashinda ipi. Mayele alicheza kwenye klabu bingwa, alicheza na Zalan akafunga goli nyingi, lakini mwisho wa siku mlisema kwamba akacheza mechi nyepesi, si ndio? Lakini bado aliendelea kuapprove, akaendelea kufunga. Kwa hata yeye kama kweli ni striker mzuri, anaweza kucompete na Mayele ambaye sisi tayari Mayele hatumdai. Basi tunasubiri zile mechi ngumu, tunazijua hizi mechi anacheza Simba ni ngumu, afunge hizo mechi tuone.
Jimmy, Mayele amefanikiwa kufikisha magoli 16 sawa na yale ambayo alifunga msimu uliopita. Ni rekodi yake imeifikia, unaiona akienda kuivunja kwenye mechi zilizobakia takriban 5 kumaliza ligi kuu soka Tanzania bara.
Of course lazima avunje. Kwanza kwenye dabi Sababu wenyewe wanasema unapokuwa na Mayele tayari unaongoza goli moja, na unapokuwa na mtu kama Babu Onyango tayari umeshafungwa goli moja. Kwa hiyo maana yake nina uhakika kwenye dabi lazima Mayele afunge. Kwa hiyo kama hizo goli 16 za msimu uliopita, sasa hivi tuna mechi almost kama 4 ambazo hazijachezeka au 5 tunadaiwa. Maana ana uwezo wa kupata magoli hapo. Tuna uwezo kwenye dabi akapata, hiyo ni lazima kwenye dabi afunge, lakini vile vile kwa wao wachezaji wengine sijui, lakini kwa Mayele jinsi namuona ile performance yake na hao wachezaji wengine, unaona kabisa mtu kama labda Baleke wakitaka kumfananisha, unaona kama sasa na kufukuza kuku mweusi kwenye giza, si umeelewa? Kwa sababu atafunga lakini hamna atakachokipata. Simba watafunga lakini hamna atakachokipata, si umeelewa? Kwa hiyo mimi niseme tu Mayele ataendelea kufunga na tuna uhakika hata kwenye dabi pia atafunga, kwa sababu kwa beki nilizoziona za Simba zile, umweke Mayele umfananishe, labda umweke Mayele umshindanishe na Babu Onyango au yule Inonga pale, tayari Mayele unamhakikishia ushindi. Kuna Musonda msumbufu, lakini Azizi Ki ndio huyo amekuja, kwa nini Mayele asifunge? Sasa kama mimi niwaambie ni jambo moja, mimi niwashauri jambo moja. Kuna lile goli la mama lile, si ndio? Mimi nishauri jambo moja kwenye dabi, kama inawezekana, hao watu wawili ambao nyinyi mnawashindanisha kati ya Baleke na Mayele, mama aweke goli lake pale.
Atakayefunga apate milioni 5.
Atakayefunga tano ndogo, ile ni dabi, atakayefunga aweke 10. Alafu zile milioni 5 5 za magoli zile sasa aje na ATM, ije ATM pale. Alafu utaona sisi tutakachokifanya. Sasa si kumfunga Simba kaka ni kama kuendesha baiskeli. Huu mwaka wangapi? Tunakwenda kwenye mechi, kila kitu kinatubeba sisi. Ubora wa timu, tunaongoza ligi, tunashinda kila siku, si umenielewa? Lakini vile vile hata zile record za nyuma zinatubeba, kwa nini tusimfunge? Yeye ndo anaingia anataka kujaribu kutafuta hata sare. Sasa sisi tunawaambia tunakuja kutangaza ubingwa kwenye siku hiyo tarehe 16. Ndio kitu kilichobaki.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.